Shukrani de ha.
Nage qabna.
Shukrani.
Alhamdulillah, tashukuru bisafena. Bisafena.
Msani pena msikiti wa pena.
Miskitini fena.
Swahili.
Kiswahili mbeku laka.
Tayeb.
Kiswahili mbeku. Ay nu qarqara miskiti fena, el fena. Elitti dhiyaannu. Ay mene miskiti fena.
Anasema msikiti tunataka manfeta.
Ela kisima.
Ela Silma feta maji tunataka.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Tayari. Kisima shapata.
Kisima hiki hapa, hiki kisima hii.
Hiki best wahi.
Bas, bas, bas.
Wahi.
Bas.
Jiwe hii tayari, jiwe.
Inshallah.
Inshallah.
Mungu akusaidie.
Amin sote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Tumefika katika kijiji hiki cha Danisa Shuleni. Tuliingia katika kijiji cha Danisa A na Danisa B na tukaweza kuchimba visima katika maeneo mawili kama hayo, lakini leo tumefika katika eneo hili ambalo ni karibu na maeneo hayo mawili. Hapa kunaitwa Danisa Shuleni, na tumefika hapa kwa minajili ya mradi ule ule wa kuchimba kisima, na kisima hiki kimesimamiwa na kikundi cha kina mama kutoka Canada kinachoongozwa na Zainab Albeit, na amana ya kikundi hiki imefika kwetu sisi kupitia mama yetu ambaye tuwasiliana na yeye mara kwa mara, na alhamdulillah hivi sasa ndio tumeweza kuifikisha amana kama hii. Tukiambia kikundi kama hiki, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu ahifadhi, na Mwenyezi Mungu azidi kuwapa motisha ya kuweza kuinua jamii kupitia miradi mbalimbali, mmojawapo ikiwa ni mradi wa uchimbaji wa kisima. Na mradi huu katika kikundi chao utakuwa ni mradi wa 11, ama sisi utakuwa ni mradi wa 21. AQ with Youth, kuanzia tuanze miradi hii katika eneo la Tana River utakuwa ni mradi huu wa 21, lakini kikundi hiki cha Canada kinachoongozwa na Zainab Albeit utakuwa ni mradi wa 11. Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu na masikizano, na pia twafurahi mkiungana na sisi katika kuijenga jamii.
Nataka toa shukrani kubwa kwa madada zetu ambao wako Canada ambao wasimama na sisi Al Khairat Group. Alhamdulillah, hiki ni kisima cha tatu wanafanya na sisi alhamdulillah, na wallahi sisi hatuto wata kutumika kwenu, mkitutumia inshallah tutazidi kuwasaidia watu wa Tana River. Ni wahitaji, ni watu wana shida kubwa sana. Kama jana sisi tulishinda na mvua Mombasa, leo huku kuanzia jana, kuanzia mwezi mzima huku hakujanyesha kabisa. Nimekosea kusema hivyo? Kwa hivyo ni watu wana ukame wa maji, kwa hivyo wanahitaji mambo haya, na inshallah sisi tutazidi kuwafikia, anavyosema Ustadh Hussein kuwa Abu Shuraim ni mwenye kuingia kwenye misitu, na hii ndo kazi anaofanya yeye, ndo yuatuleta huku Ustadh Hussein. Alhamdulillah, twafika, twaja twawekea maji, wana vijiji wanafurahi, wanatumia kazi zao. Kwa hivyo inshallah na nyinyi pia Mwenyezi Mungu hawati yuwalipa kwa zile udhamini wenu. Mwenyezi Mungu yuwalipa, inshallah atawaondolea dhiki zenu, inshallah atawaondolea shida zenu, inshallah atawakaribishia yenye kheri na nyinyi inshallah.
Na pia naendelea kukirai kikundi chetu hiki cha Akhawati na vikundi vingine vya Akhawati ambavyo vimeungana na sisi kufanya hii miradi. Naendelea kuwarai muendelee kuwa pamoja na sisi ili tuweze kuisukuma mbele miradi yetu kama hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kutoka safari kuja kuwatembelea ndugu zetu wa maeneo haya. Inshallah amana dhamana nimeshapokea inshallah kama kawaida. Tutawafanyia kazi yenu inshallah, msiwe na wasiwasi maadamu tuko na Abu Shuraim inshallah taala, kwa amechaguliwa na Allah, hakuna alomchagua Abu Shuraim isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Ndio amemchagua Abu Shuraim kutufanyia shughuli zetu zote. Akae na mabunda mapesa, lakini yeye yualala na njaa kwa sababu ni dhamana, amana anataka kuifikisha kwa wenyewe. Inshallah tumuombee Mungu ndugu yangu Abu Shuraim inshallah.
Na pia napenda niwafahamishe watazamaji wapendwa ya kwamba mkisikia kuwa Abu Shuraim anapasua msitu, basi mjue kuna watu ambao kwamba wako nyuma yangu ambao ndio tuandamana nao na ndio tunaoshikana mikono ili kuweza kupasua huo msitu, mmojawapo ikiwa ni Abdul Qadir na mwingine ikiwa mara nyingi huwa nyuma ya kamera Bwana Abeid Farid. Kwa hivyo sisi ni timu ambayo kwamba tumeamua kuingia mahali kokote, bora tu tujue kuna shida ya maji, kuna shida labda changamoto ya madrasa, misikiti. Sisi tuko tayari kufika katika maeneo kama hayo. Mwenyezi Mungu pia atupe masikizano kikundi chetu kama hiki pamoja na timu mzima ya AQ with Youth ikiongozwa na Sheikh Yusuf Abdi, ambaye yeye mara nyingi hakuna sisi, si kuwa hapendi kuona sisi, bali shughuli ni nyingi kama ninavyowaambia, na shughuli zenyewe ni za kidawa. Hivi ninavyowaambia hivi sasa yuko Tanzania, na yuko Tanzania kwa kazi hizi hizi za kidawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atupe nguvu na masikizano timu yetu yote ya AQ with Youth ili tuweze kuendelea kuijenga jamii. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi ni mzee mtaa, asanteni sana. Sisi hapa hakuna maji, nashukuru, asanteni, shukrani.
Haya, tumeshukuru, asanteni sana. Tumepata kisima, tumepata maji, kuna shida ya maji. Asanteni sana, tumeshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu abariki mwezi ya Ramadhani.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.